Nikutajie mambo machache ambayo hutendeka kwa maisha ya mtu wakati neema ya kudominate imeachiliwa kwako. Ndio ujihadhari sana na ujiangalie sana na utembee kwa karibu na Mungu, hii neema ifanye kazi kwa maisha yako. Na ningetaka tuangalie Isaac. Ndiye ameandikwa mahali pale Genesis 26. Utaniruhusu sehemu kubwa ya kile kilichotendeka mahali hapa kwa maisha ya Isaac nikuelezee. Lakini Biblia inasema ya kwamba kukawa na njaa, kukawa na kiangazi. Na sio kama wakati wa Abraham, it was a different time. Sasa ilikuwa era ya Isaac. Na kile kilikuja kwa mawazo yake, he thought of going to Egypt like his father. Baba yake ndivyo alikuwa amefanya. Wakati kulikuwa kugumu, akarudi Misri. Mungu akamtumania, ama Mungu akamnenea, akamwambia usijaribu. Nitakubariki hapa hapa tu mahali ambako kuna njaa. Bwana Yesu apewe sifa. Nitafanya uzao wako uwe mkubwa, nitakupanua na ahadi zangu zote nitazitimiza kwako. Let me tell you kile kilitendeka chote, alafu baadaye tutaweza kuendelea. Na kwa hivyo Isaac hata kama alikuwa amejiandaa kwenda Misri, akaachana na safari. Na Biblia inasema ya kwamba kwa sababu alikuwa amekuja mahali pale Gera, akaangalia mke wake akaona vile ni mrembo, akamwambia wewe sema ni dada yangu, kwa sababu hawa watu wataniua na watakuchukua. Lakini baadaye mfalme huyu anaitwa Abimelech ndiye alikuwa mfalme wa Wafilisti. Kumbuka Gera kulikuwa kwa Wafilisti. Tunaelewana? Akaona, alichungulia akaona yule ni Abraham, yule ni Isaac, yule ni Rebecca. Hawa si brother and sister, this is husband and wife. Na akamuita, na yeye akaongea ukweli, akamwambia niliogopa. Kuna decree ambayo mfalme alifanya mahali pale, na akasema Abraham asiulizwe swali na mke wake asiulizwe swali, na maisha ikaendelea. Na Biblia inaendelea kuelezea vile sasa kwa nchi ya wenyewe ya Wafilisti. Taenda haraka na nilete pointi zile Mungu ameweka ndani yangu haraka, na tuombe na tuendelee kudominate in Jesus name. Mwathani arogocwo. Akapanda na kuna kiangazi, na watu wa Wafilisti wanamshangaa, nani huyu hajui majira ya hapa, hajui ya kwamba wakati wa kiangazi hatupandi. Yaani siaulize, siaombe ushauri. Hakutaka ushauri wa mtu. Akapanda. Biblia inasema alivuna mara 100 katika ile hali, na hakuna majirani wengine walivuna. Mpaka akaendelea kuongezeka, akawa na mifugo, akawa na wajakazi, akapanuka. Ikafika mahali Abimelech akamwambia, ebu tuondokee, you are too powerful for us, can you go? Na Biblia inasema ya kwamba hakuenda mbali sana, he went into a valley in Gera. Sasa ameenda kwa bonde. Bwana Yesu apewe sifa. Alipoenda mahali pale, kwanza kabisa akakuta visima vya baba yake Abraham ambavyo vilikuwa vimewekwa mchanga ama vimefunikwa na Wafilisti. Hivyo akafukua kwanza, na kisha akazipatia majina tu yale ambayo yalikuwa ya baba yake Abraham. As if that was not enough, his servants, watendakazi wake, wakaanza tena kuchibua visima vingine. Wanachibua hii inachukuliwa, mpaka baadaye wakaweza kupata ushindi. Kile ambacho nataka kukuambia ni ya kwamba hii ilikuwa season, ama haya yalikuwa majira ya Isaac ya kudominate. Mlango wake wa kudominate ulikuwa umefunguka, kama vile mlango wa kudominate umekufungukia wewe katika jina la Yesu Kristo. Kama vile mlango wa kudominate kama kanisa la mji huu na maeneo haya umefunguka kwetu. Naomba tusikanyagie ile neema chini kwa jina la Yesu Kristo. I pray that you are going to dominate. So Isaac majira yake ya kudominate ikafika. So the grace to dominate was over his life. Nataka nikutajie mambo machache Naona kama nimeandika manne, labda nikiendelea Mungu atakupatia mengine mengi ambayo hutendeka kwa maisha ya mtu wakati neema ya kudominate imeachiliwa kwako. Ndio ujihadhari sana na ujiangalie sana na utembee kwa karibu na Mungu, hii neema ifanye kazi kwa maisha yako. Verse 11, the Bible says, verse 11 chapter 26 of Genesis. Nimesema hapo ndipo tuko. Genesis 26, hatutoki. The Bible says, the first point is in verse 11. So Abimelech gave orders to all the people. Anyone who molests this man or his wife shall surely be put to death. Wakati neema ya kudominate ilikuja kwa maisha ya Isaac, ilifanya mfalme atoe amri. When the grace to dominate is over your life, even the king, the leaders, the nobles, Mungu anawasababisha watangaze matangazo kwa niaba yako, or they make decrees in favor of you. Bwana Yesu apewe sifa. Si mtu aelewe hivi ya kwamba kuna matangazo spesheli yatatangazwa kwa sababu yako wewe. Kuna mshahara itaongezwa watu kazini kwa sababu yako wewe, pasipo yao kujua, na itakuwa hivyo mwaka huu. Kuna mambo yatatangazwa even from the county government because of the church, even from in your place of work. Unaona huyo boss mkali hivi, kuna mambo atatangaza. Ukijijua mpendwa, na ujielewe na ukalie kiti chako cha dominion vizuri, kuna mambo yatatendeka. Abimeleki alisema na ikajulikane kwa kila mmoja, huyu mtu na mke wake, kusiwe mtu atawaongelesha ama kuwaguza, na yule atafanya hivyo, he will be put to death. Decrees are made when the grace of dominion, when the grace to dominate is at work. Kings make decrees without their knowledge. Utaangalia huko kwenu nyumbani kumekuwa madhogodhanio, na vile wewe umekuwa ukitamani mambo fulani, utasikia mzee tu ametangaza na haya mambo yawe hivi kwa jina la Yesu Kristo. Utasikia father in law ametangaza, naomba tufanye hivi na hivi na hivi, kwa sababu neema ya utawala iko juu yako. Mi najua I'm waiting for kings to make decrees. I'm waiting for leaders to make way for me. In the name of Jesus Christ. Lazima kuwe na vitu vya hali ya juu vitakavyoachilia mambo kwa sababu yako wewe ambao umekuwa chini, maana neema ya kudominate iko juu yako. Hapana cheza na neema ya kudominate. Bora tu unajifahamu na unajielewa, and you know it's your portion. Natangaza kuna matangazo yatafanywa, kuna mambo yatarekebishwa kwa sababu yetu katika jina la Yesu Kristo. Jambo la pili ambalo hutendeka when the grace to dominate is at work. Verse 12 to 14, the Bible says, Isaac planted crops in that land, and the same year reaped a hundredfold, because the Lord blessed him. The man became rich, and his wealth continued to grow until he became very wealthy. He had so many flocks and herds and servants that the Philistines envied him. Jambo lingine ambalo hutendeka wakati neema ya kudominate iko kwa maisha yako, you thrive in the midst of your enemies. You succeed in the midst of your enemies. Unafaulu katikati ya maadui zako. Kumbuka Isaac hakuwa na shamba. Ako kwa kina nani? Ako kwa Wafilisti. Na amechukua mashamba yao. Biblia haina details kama ni kukodishwa ama ni kupea ama alitumia fire. Wakamuondokea akalima. Na si alivuna mara 100 kwa mashamba ya kina nani? Ya Wafilisti. Ukulima migunda ya thwe. Mwathani arogocwo. Utanawiri katikati ya maadui wako. Hapana cheza na hii neema. Utafuna Wafilisti wakikuangalia hivi. Kanisa litainuka, devil worshiper wakiendelea tu. Kanisa litaendelea, wachawi wakijaribu tu. Kwa jina la Yesu Kristo. Because the grace of dominion, the grace to dominate is at work. Nafikiri labda kuna watu walifikiria haka kamutu kwa sababu kanasema kako na Mungu na kanapanda, wacha hata mimi nipa. Yao haikumea, yao hawakuvuna, lakini yeye katikati ya maadui hivi When that grace is upon you, you thrive in the midst of your enemies. Natangazia mtu kwa jina la Yesu Kristo, unawiri katikati ya maadui zako. Wakiangalia biashara yako hivi, wanashindwa ama ni yako ama ni kuajiriwa umeajiriwa. Katikati ya maadui, huko ndiko Mungu atakuestablish. Wakati hii roho ama hii neema iko juu yako, limitations have no words. Limitation ya weather. See this unlimited God we are talking about. He is able to break every limitation. That it is a year of dominion with unlimited God who is able to break every limitation. Hata ya weather, hata ya watu. Yaani ushawahi kuwa favored na Mungu, unasikia watu vile wanalialia, wewe hauongei kwa sababu unashindwa wanalia nini, kwa sababu kwako kuko sawa. Itakuwa hivyo kwa jina la Yesu Kristo. Hata wengine wakilia Karatina hii, kilio chako hakitasikika katika jina la Yesu Kristo. Walimsukuma mpaka kwa bonde. It is in verse 17. Wakati wa mfalme alimwambia, you are too powerful for us, he moved to the valley. Lakini hata wakati alienda kwa bonde, si yuko ndiko alienda kufungua visima na kuchibua vingine. So hata wakijaribu kukusukuma aje. So ukiona vile shamba imegawa, we usiende, usilete mambo mengi, ukumbuke hili neno. Biblia inasema alivuna mara 100, alafu mifugo wakaongezeka mpaka wajakazi wakaongezeka. Kwa jina la Yesu. Hapana kung'ang'ana. Huu ni mwaka wa kudominate. Wakitupatia kwenye maji, hayo maji ndio yanahitajikana. Wakitupatia kule mawe yako, hayo mawe ndio inatakikana. Katika jina la Yesu Kristo. Hii neema ikiwa juu yako mpendwa, tangaza huu ni mwaka wangu wa kudominate. Katika jina la Yesu Kristo. Jambo la tatu, Biblia imesema verse 18. Bwana Yesu apewe sifa. Kitu kingine utakishuhudia na hii neema ya dominion ni restoration. Dominion imeandamana na restoration, wapendwa. Na wacheni niwahakikishie, vile visima Wafilisti walizika, this is the year. Hakukosi watu wawili katika ibada hii. Huu ndio mwaka ambao utafukua hivyo visima kwa jina la Yesu Kristo. He reopened the wells that the Philistines had stopped, and he gave them the same names. Hey, unajua kuna original wewe. That name will be restored. This year that name will be restored. Unaona, alifukua visima na akavipatia yale majina tu. Natangaza vile mbingu inakujua wewe. Mamilionea wote mtoke kwa poverty. Kwa jina la Yesu Kristo. Hii neema itakuwezesha. Walimu wa neno wainuke. Na tuwajue nyinyi ni walimu wa neno. Wachungaji, watu ambao wako na mafuta ya leadership. Hata kama hiyo leadership ilichukuliwa, huu ni mwaka wa urejesho. Vitu vyote adui alituibia tunavirejesha kwa jina la Yesu. Kwa michanga ya jamii zetu, wewe ndiye utazifikua kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ndiye utazifukua kwa jina la Yesu. That is a sign ya kwamba kuna mbegu ya utajiri kwenu, lakini ilifunikwa. Si wewe uifukue kwa jina la Yesu Kristo. Kama kwenu mlijenga na mawe, kile kilikosekana ni simiti ya kuunganisha mawe, mkaunganisha na matope. Huko ni kwa wakuu. In Jesus name. Si ujaribu kuangalia angalia kwenu. Kwenu kuna mtu ashawahi kuwa prefect. That is a house of leadership. Zile ile malango ya Pastor Karanja Sunday ya nobles. Na hao watu wamejaa kwa ibada hii. Lakini angalia siku ya leo. DH captain wote hao wa sports. Kama kuna kitu kama hicho ukiangalia ukione kwenu, know there is a seed of greatness here. Hapa kwetu kumemaanishiwa kuwa na uongozi, lakini ulifunikwa. Sasa ufukue na huo uongozi, hata kama umezeeka, hata kama hakuna room, shikisha watoto wako, uwashikishe na watukuu na vitukuu, na uambie wakibie nayo. Kwani ni nini? Na hizi vitu ziko. Ni vile mababu zetu hawakuelewa, wakaomba miungu mingine, shetani akaingilia, uchawi ukaingia, mambo yakaharibika.
Hey, angalia, angalia, angalia. Kuna mambo yanaweza kukukwambia. Ha? Kuna mambo unafaa kuangalia hivi useme hivi ni visima vilizikwa. Na kwa sababu nimeshika neema ya kudominate. Sasa ninatangaza kwa jina la Yesu Kristo. Lazima hizi visima vifukuliwe na neema hii na majina ya kitambo. Siongei majina ya wakati wa Maumau, naongea majina ya kitambo kulingana na mbingu. Irejeshwe kwa jina la Yesu Kristo. Kuna watu wananiangalia na ninaona ni macho ya kuniambia wachana na mambo ya kwetu, enda kwa hiyo jamii nyingine. Sawa, wacha tuende kwa jamii nyingine. Verse 19. Verse 19 inaongea mambo ya vile Isaac age servants wake baada ya kufungua zile visima, sasa wanachibua, inazikwa, inachukuliwa. Wanafungua, inachukuliwa. Inasema aje verse 19? Kati neema ya kudominate iko juu yako, God gives you the grace to continue regardless of opposition. Yani unapingwa na bado unaendelea. Wakati neema ya kudominate iko juu yako, unachibua kisima leo, kinaitwa Esek, meaning contention, strife, argument. Unachibua, wanachukua, kesho Mungu anakupatia nguvu za kuendelea. Imagine hiyo ni neema ya kudominate. Uko na nguvu, uko na uweza, unatembelea mahali pa juu. Bwana Yesu apewe sifa. Hey. Unakuta watu wanachukua kibada yako, wakifikiria ile matusi utaagusha hapo, na walikuona kwa madhabahu wakati wa crossover. Utaachana na hiyo kibada, na kwa sababu uko na neema ya kudominate, unakuta unatafuta kibada ingine with a lot of ease, and you continue and you flourish in Jesus name. Ati kwa sababu wewe ni kukopa si kununua, usimame kando, watu wote wa kununua wanunue. Wewe uga ni kukopa, na hajui umeacha umewekelea maji kwa jiko, na makaa ikiisha hakuna makaa ingine. Hiyo madharau inafika mwisho kwa jina la Yesu Kristo. Hii neema inaweza kukurusha juu mpendwa. Sio lazima ukope ndio mkule. Kuna uwezekano wa Mungu mkubwa. Naomba hii neema wale imekuja kufanyia kazi iwafanyie kwa jina la Yesu Kristo. Madhara wengine usiishuhudie. So hii neema ya kudominate, it gives you grace to prevail. Hata kama unapingwa bado una prevail. Una hii kisima wanachukua, una prevail. Wanachukua hii ingine, una prevail. Wanachukua hii, una prevail. In Jesus name. The Bible says wakati alichibua kisima ambacho hakikuwa na maswali, alikiita Rehoboth, meaning enlargement or enough room. So God is taking you to enough room. That is the God we serve, and he is well able to do. Bwana Yesu apewe sifa. Sina kutangazia Rehoboth, enough space in Jesus name. Yaani wewe ndiye utaishi na makesi ya mashamba. Hey, wewe Pastor Juliah huelewi hiyo shamba ni mrefu, ukipima kutoka juu mpaka, wachana nayo. Don't contend, don't strive. Uko na neema ya kudominate, we msonga soge. Unajua hawa watu vile waliweza kuletea mtumishi wa Mungu shida, baadaye walikuja kuaibika. Verse 16, nimekwambia note carefully. This dominion is not without opposition. Niho ndakwĩra note carefully. This dominion, the grace to dominate, it is not without opposition. Si ati bila kupingwa, lakini si nimekwambia hata ukipingwa unakuta uko na nguvu za kuamka na kuendelea. Verse 16 inasema, then Abimelech said to Isaac, move away from us, you have become too powerful for us. Na hapo ndipo nimekwambia verse 17, he went into a valley in Gerar. Akamwambia tuondoke, you are too powerful for us. Let us see verse 28. Imagine mfalme anakuja sasa kudanganya. Akakuja na wazee, executive committee. Watakuja tu kwa jina la Yesu Kristo. Hawa wanakusukuma, watakuja tu. Si mafuta ya dominion iko juu yako, watakuja. Na wakikuja usiwatese, behave like Joseph. Hata huyu ndivyo alifanya Isaac. Akauliza, kwa nini mmekuja na mlinifukuza?
Tuliona mkono wa Mungu uko na wewe, na tuliona Mungu ako upande wako, na tumekuja tuahidiane ya kwamba hautatudhuru. Kiendelea utaona vile alifanya karamu. Alisema kutengenezwe a feast, wakakula pamoja, they entered into a treaty. Hivyo ndivyo itakuwa mwaka huu kwa jina la Yesu Kristo. Those who are contending with you, Psalms 35, the Lord will contend with them. And they will come. And when they come, be good and kind to them. My point was, this dominion is not without opposition. It is not without opposition. It is not without, but those who oppose you watakuja. Kwa sababu neema, okay, you be opposed, lakini hautaoposeka. So usitarajia ati ni Bluebird Dominion. Pastor Gary ametuambia mahali tuna dominate kuko na wenye. Wana wa Israeli waliambiwa waende kuna maziwa ng'ombe, kwani alikuwa anachuniwa majani na nani? Si ni watu? Eni. But we ujue tu bado nguvu za Mungu ziko juu yako, neema, kibali, uko juu ya wapinzani wako na utatoboa kwa jina la Yesu Kristo. Another thing that I would like you to note, verse 25. Verse 25, the Bible says, Isaac built an altar there and called on the name of the Lord. There he pitched his tent, and there his servants dug a well. Isaac, kirugano-inĩ gĩkĩ gĩothe, kwa hii hadithi yote tunamuona Isaac akiinua nini? Madhabahu, akiinulia Mungu madhabahu. For you to dominate, usisahau na kufanya nini? Na kuinulia Mungu madhabahu. Ambia jirani ainue madhabahu. Mwaka wa kudominate ndio mwaka wa kufast. Mwaka wa kudominate ndio mwaka wa kuja kesha. Huu ni mwaka wa kuomba. Huu ni mwaka wa kufunga. Huu ni mwaka wa kutafuta uso wa Bwana. Huu ni mwaka wa kutoa dhabihu. Huu ni mwaka wa kuleta fedha kwa madhabahu. Ni mwaka wa kuinua altar. For you to dominate, this grace to dominate, it will work as long as umeelewa hii siri. Isaac built an altar. Kila wakati ukiona Waisraeli ama mtu akisemekana aliinua madhabahu, kazi ya madhabahu ni kuleta dhabihu. Huwezi inua madhabahu for the sake. Walikuwa wanainua madhabahu ya nini? Ndio walete dhabihu. Na wewe mwaka huu nimekwambia utadominate. Nimekwambia your name will be restored. Yeah? Kings will make decree on your behalf. Visima vilivyozikwa utavifukua kwa jina la Yesu Kristo. You will thrive in the midst of your enemies. Keep on servicing the water. Haujui next year Mungu atakurusha akupeleke wapi. The grace to dominate. Simama kwa miguu yako, tukampe Bwana utukufu na sifa, na tukatangaza hii neema ifanye kazi kwa maisha yetu. Yesu apewe sifa. Tunaweza omba mambo mengi, lakini nasikia kama kuna watu walinyang'anywa majina yao, na Mungu angetaka kupitia hii neema ya kudominate urudishiwe jina lako. Na labda ni misingi ya kwenu, ni madhabahu ya kwenu ilifunika jina, kafunika, yani kuna vile jamii yako inakuwa described. Watu wakiulizwa kukuhusu, sijui ni nini baya na watu, badala ya waelezee na the positive, ate Mefiboshethi ulia kioje, si ndio Ziba alisema? Labda kuna vile watu wanakujua kwa plot kwenu nyumbani, kuna vile hata watu wanaweza kukujua kwenu nyumbani, and that is not your name. Hao ni watu ambao wako na potential kubwa, lakini unakuta kuna kitu kimeibiwa kwao. Mi hiyo ndio neema ambayo nimesikia katikati ya hizi mambo mingi nimetaja, hicho ndicho nasikia nitangaze.